Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Tupo maeneo ya Sinza kama unavyojua bana, tupo kwenye birthday ya rafiki yetu wa kitambo kidogo, mtu wetu wa karibu kabisa, namzungumzia BEKA Flavour, lakini pia moja kati ya washikaji zake wa muda mrefu, namzungumzia Enoki, tuko naye kwenye birthday. Inakuwaje mzee?
Kama kawa lakini.
Kitambo
Ya si sana, si sana. Labda tutaonana kwenye story eh?
kama tumeonana mwaka jana, tangu mwaka jana tujaonana,
Toka mwaka jana. Sasa sisi tunajichimbia sana harakati.
tunakutana kwenye matukio tu mzee wangu.
Matukio, kwenye matukio tufanyeje sasa? Mara nyingi inaonekana kwenye matukio, lakini sehemu nyingine tunakuwa na deal na mambo mengine ya kimaisha.
Okay. Sawa. Bana, kwenye birthday ya mshikaji wako najua moja nilikuwa tunafika hapa nikaulizia bana Enoch anakuja, akaniambia bana sikilizia huenda anaweza akaja.
Lazima mimi niwepo. Lazima mimi niwepo.
Bana, kitu gani ambacho kimewafanya maintain sana ushikaji wako wewe na mshikaji?
Kwanza ndugu zangu wote mimi ni damu zangu, yani damu zangu. So kunapotokea jambo lao lolote mimi nakuwepo karibu nao. Yani lazima tu. Lazima unione. Kama sitotokea basi nitakuwa na emergency tofauti.
Okay.
Lakini mara nyingi lazima niwepo.
Mimi nitegemea labda tungemuona hapa ASLAY, tungemuona MBOSSO. Aje kwenye birthday ya mshikaji wenu.
Sikujua labda na kulingana na taarifa alizowapatia, labda wengine labda inawezekana kana majukumu yao. Siwezi jua. Lakini upande wangu au mtamuuliza mwenyewe.
Au tumuite tumuulize. Inabidi tumuulize.
Mtamuuliza mwenyewe.
Oya mzee wangu, hebu njoo kwanza. Njoo.
Tena nimeshika.
Sikia sasa. Kwa tunapiga story na mshikaji wako. Sogea hapa bwana. Bwana, hebu mshikilie kwanza huu mzigo wake huyu jamaa.
Enoch Bella,
Mshikilie.
Enoch Bella Dibez.
Enoch Bella mwenyewe. Tulikuwa tunapiga story na mshikaji wako hapa, tulikuwa tunamuuliza bwana mbona washikaji wengine hawapo?
Washikaji wapo.
Washikaji wa damu, washikaji wa kitambo.
Unajua hili jambo mimi nimelikurupusha kikweli. Hata nyinyi wenyewe mmekuja sijui mmekujaje hapa. Niseme ukweli, nyinyi wenyewe mmekuja sijui mmekujaje, lakini nyinyi mnatusupport kwa siwezi kucancel.
Okay.
Yaani siwezi kudelete. Wanakumbuka kuna ngoma moja tulifanyaga, mwana aliniambia, mimi nimempigia saa 12, mwanangu nimekuja saa ngapi simu?
Wewe umepata taarifa saa ngapi?
Saa 12 nimempigia simu mwanangu, nafanya kipati. Yaani mimi nimefikiria mimi sio mtu wa kuenjoy na mambo ya birthday sio nini, lakini kuna mtu kanikumbusha. Kwanza nilisahau birthday yangu. Mimi nilikuwa nafikiria tu leo kutoa ngoma mbili. Jumatano nilipanga na manager kwamba leo tutoe ngoma hiyo. Lakini kwa mwanangu tarehe 7 ndo birthday yangu, kwamba hi, kumbe birthday yangu tarehe 7. Basi inabidi niunganishe tukio kwamba nimetoa ngoma mbili kama zawadi ambazo hizo ngoma mbili zitakuwa kwenye albamu yangu inakuja, itakuwa na nyimbo 14. Na kwenye album kutakuwa na surprise, ndio maana umemwona Enoki, ndio maana watu wote nimewataarifu. ASLAY nimempigia nimemkosa. ASLAY ni mtu mgumu sana kumpata kwenye simu. Lakini pia ni mtu ambaye yuko available muda wote. Ukimpata ukimwambia jambo lako.
MBOSSO wewe umpigia MBOSSO.
Hadi MBOSSO nimemwambia. Hadi MBOSSO nimempigia nimemwambia, akaniambia mwanangu leo mimi na kipengele.
Yeye akasemaje?
Kwa hiyo kashindwa, lakini watu wako sawa.
Hizi birthday zenu mnaita hadi media, birthday gani hizi? Wewe umezaliwa leo unaita hadi media.
Mzee
Kwa mimi ndo nimeita media mimi.
Media za nini sasa? Media za nini sasa?
Niwaambie kwa nini wasema masuala yake.
Nataka kuenjoy na washikaji zake. Waandishi wa habari nyewe washikaji zetu bwana.
Kwa mimi nimeita media.
Oya, sikiza. Kwanza mna sherehe ambayo ina muda wa kula, twende tukale.
Mimi
Ile nyama imeanza kuchomwa tangu saa 1 itakauka sasa.
Nilikuwa namwambiaje? Unajua nilikuwa namwambiaje? Washikaji zake
wasikiza.
Oya,
hajawaita.
Subiri.
Washikaji zake
wako live wao.
Ngoja sikiza.
Wako online.
Wa mwanangu, wasikiza.
washikaji zake hajawaita.
Mimi kuna mtu namlaumu, manager ndo kafanya matukio.
Kwa nini?
John Sambila. Mimi John.
Msambila husiki kuhusiana na hili swala mzee wangu.
Nyinyi kawaita nani? Mimi sijaita hawa jamaa.
Hapana.
Mimi nimewaita wanangu
Sisi
Afu Sambila sasa hivi sio manager yako bwana, usitaki.
nimewambia tuje kwenye. Sasa hivi manager nani sema mchana?
Nani?
Manager nani sasa?
Sambila sasa hivi anafanya show zinazoendelea.
meneja wa Nandi
Wewe bwana wewe nani? Kwa sababu ukitaka kujua, yaani manager yupo kwenye show na wewe hujawahi kufanya show hata moja. Sasa wewe hamna.
Eti huyo sio meneja.
Kwa manager mia yusho, si ndio?
Manager sio Sambila mnyama.
Enoki unaenda wapi mzee?
Hamna mia yusho.
Njoo basi.
Ishachana kwamba lakini huyo
Bwana tunapiga piga story bwana.
Eh bwana utani tu
asikiza.
Sasa sina mimi naye.
oya.
Sema kwa vya msingi huyu.
Unajua wakati nakuja hapa kwenye birthday hapa bwana, tulikuwa tunaulizana. Bwana, mbona mama hayupo?
Afu umekuja mapema sana mwanangu, umewahi sana.
Mbona mama hayupo?
Wewe naye ukitoa kidogo tu na mapema hivyo naye.
Muulize hilo swali, mbona mama hayupo hapa kwenye birthday? Na kati mama kapost leo Instagram anamuishi birthday.
Sema yenyewe ni kitu hiyo.
Mama yangu mimi ngoja sio mama yangu mimi mbona hana simu, hatumii simu, hana.
Mzazi mwenzako.
Sio mzazi, yaani sio mama yako mzazi.
Mama gani?
Uleza naye mtoto. Kwa hiyo una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Sasa. Sasa ndio huyo mama mtoto wako.
Sasa ongea vizuri, sema mama mtoto wako akaposti vitu kama hivyo.
Ndio choko anamaanisha.
Mimi sijaona. Lakini kama sijaona, lakini kama
Hujaona kama posti?
Hujamfollow.
kaposti shukrani, nashukuru sana.
Hajamfollow.
Sikaposti shukrani, lazima niwishi mimi si baba mtoto wake nimezaa naye.
Sasa mbona hapa hayupo sasa?
Sio lazima kuwepo kwa sababu mimi kwanza nyinyi mmekujaje hapa? Yaani nyinyi nachojiuliza, ndio najiuliza nyinyi mmekujaje kwa sababu mimi issue yangu nimeita wanangu.
Kama tulivyokuja.
Bwana njoo tupate.
Wewe acha uongo yaani.
Wallahi nakwambia.
Nimeanza kuwaona kabla hujafika. Oh, umeandaa.
Yaani bwana mmekujaje hapa nyinyi?
Unajua unauliza eti wamekujaje?
Subiri mwanangu.
Mimi na mwanangu hapa tuko zetu tangu kitambo kweli.
Wewe si mwakuta nyinyi?
Ah, hamna bwana. Wewe
Umeona?
Ngoja kwa sababu gani sasa yuko
Wa umeona? Huyu ndo kaita hawa. Huyu ndo kaita hawa. Umeona? Huyu ndo kaita hawa hapa. Mimi haki ya Mungu nakwapia. Wala.
Mimi nimepigiwa simu na Touch bwana.
Tacha kupigia simu wapi? Tachi mimi sina mimi.
Touch kanipigia simu au tumuite Touch tumuulize.
Kakwambia nini? Muite muli. Oya.
Touch!
Awalai nakwapia mimi sijaita.
Touch njoo.
Mimi siwezi kuwaita hawa.
sasa sikia, Sambila si umpokelee afu muweke hapa uambie kwamba bwana wewe
Niwaite wa kazi gani?
Bana umempigia Roja.
niko na
Ngoja ngoja.
kuna
Mpigie bwana
Nampigia
wana hapa.
Sambila.
hapa sasa hivi. Mimi siwezi kuita. Mimi issue. Mimi kwanza sio mambo yangu.
Hebu mimi unajua sisi tunaenda na evidence.
Ah, afu
Mpigie Sambila.
Naweka.
mimi nimekuchallenge tu.
Ah, una challenge vipi wewe mpumbavu mfupi?
Hebu mpigie Sambila hapo tumpigie.
Subiri namweka loud hapa, namweka loud. Wewe subiri namweka loud.
Mimi nimekuchallenge tu.
Huyu hapa.
Manager. Shwari nakuweka loud hapa, niko na watu Bongo 5 sijui niko na Stamina, niko Rick Media, Kelima Story.
Mwambie uko na nani? Media, Kalima Story na
Hawa waandishi mimi waandishi wamekuja siwajui hapa. Stamina ananiambia basi leo mimi nitawaandishi. Mimi sijaita waandishi.
wewe mjui Kalima Story?
Sio simjui tena.
Aha, sasa ndo ongea vizuri.
Sasa hawa waandishi hapa, waandishi mimi, wewe umewapiga waandishi.
Bana Joni, Joni umetupigia simu sisi? Umetupigia simu sisi kuja kwenye birthday ya Beka Flavour? Umetupigia?
Umeona sasa?
Sikiza, huyu kachomoa beti.
Umeona?
Sikiza, huyu kachomoa beti, sikia.
Umeona?
Jioni ndo kaamini
Umeamini?
Joni,
Umeamini?
kweli bwana. Huyu kumbe hajawaita bwana.
hapana, hapana, hapana. Mimi nimepigiwa simu na Touch bwana.
Umeamini?
Imeitwa na Joni.
Subiri, umeamini?
Nimekuamini ndugu yangu kabisa.
Umeniamini? Mimi sijaita hawa. Vipi?
Joni kapaisha.
Tunapiga piga.
Sema uzuri alikuwa na waso.
Amesikia.
Joni kapaisha.
Hata naona yani tu promote nyimbo anaitwa waandishi kuja kupromote birthday. Wewe sasa mchongo.
Lakini kitu kizuri. Hawa wana tunaishi nao kila siku.
Ah, wanaitwa mimi ndio maana nimewakubali.
Kila siku bwana, kabisa.
Yani mimi
Kwa kama unaweza kuongea nao, ongea nao.
Ndio maana leo tuna hivi unatimiza miaka mingapi leo?
kwanza mimi nimeenjoy kuwaona.
Miaka mingapi leo?
29.
29.
Ndevu hizo.
Miaka mingi.
Ya kweli? Ya kweli ya?
Walai. Walai.
Ndevu hizo.
Njoo, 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 njoo. Njoo basi.
Kiwembe kimepita kinoma.
Ah, njoo, njoo.
Enock Bella, hivi miaka 29.
Subiri, subiri. Oh, njoo, ngoja subiri, subiri, subiri.
Mwacha ana prove mwana.
Ah, no, subiri. Ngoja.
Ana kitambulisho.
Ah.
Ngoja kitambulisho.
Oh, Mwita. Naomba niletee leseni.
Miaka 29.
Ngoja mimi kwa sababu mimi vya kwangu mimi nina.
Niletee kitambulisho changu cha uraia.
Yeye anavyo vya kwake.
Nataka kitambulisho changu cha uraia uone. Uone sasa. Huyu mimi huyu chali yangu.
Ndio nakubali.
Oh, niambie mwanangu.
Malingana na umri eh?
Ah, nimempita kidogo.
Miaka mingapi?
Ngoja aonyeshe kitambulisho hapo uone na mimi.
Hapa hapo. Mwenge.
Usi 29.
Wewe miaka mingapi?
Mimi karibu mwaka mmoja.
Maisha.
Unaona?
Tumie nguvu nyingi kwa hiyo.
Umempita mwaka mmoja wewe.
Wala huyu mimi sema sisi unaona mimi ni mtu mfupi lakini unaona.
Au kwa sababu hivi nini? Ah, sema kwa sababu kitambo ndio.
Mimi devu nimelisi.
Sema nyie mna mrefuki.
Midevu nimelisi, atulefuki sana midevu nimelisi.
Ufupi wenu huu mnafanya mnaonekana kama bado machali bado wadogo eh.
Ah, ndio hivyo lakini midevu mimi nimelisi. Lakini nini unajua mimi nashukuru sana nyinyi kuja. Meneja hajakosea.
Sasa unajua kitu kimoja ambacho mimi nakishangaa. Ndugu yangu bwana Enoki Bella unadumu sana na shemeji yetu, lakini ndugu yetu anafeli wapi?
Beka. Wanaanza watamuua ndugu yako.
Acha mwe.
Sikia, watamuua ndugu yako.
Eti anafeli wapi ndugu yangu?
Beka.
Unajua kwamba sikia
Ruhusu basi kule mchoma nyama aanze kutupa nyama.
Ami sharuhusu si ami
Enoki, wewe unapiga story na mshikaji wako.
Ruhusu hapa hajaruhusu bwana.
Asharuhusu bwana.
Mwana wa nyama.
Nyama ziliwe. Eh bwana, nyama ziliwe, basi ishaanza.
Nakusikia.
Sikiliza, hakuna cha bete, ora anavyoua.
Eh?
Enoki, hebu sikia. Tumshauri mdogo wetu, ndugu yetu. Unajua umri unaenda eh?
Braza wangu eh.
Bwana Enoki kaja na
Aje.
Braza wangu eh?
Amekuja na shemeji yetu. Kaja na shemeji yetu. Tachi, hebu njoo, Tachi njoo. Tachi njoo. Eh bana, huyu mwamba bana ana shida, anakimbia kamera, anakimbia kamera.
Shida
Uwe, shida ni nini huyu mwamba hataki kukaa na waifu na shemeji yetu?
Shida nini?
Anafeli wapi?
Nani?
Wewe mwenyewe unafeli wapi?
Beka Flavour.
Wewe kukaa na wife wako na eh?
Wewe unakaa gani mimi sina mke?
Na kujua maisha yako, ndugu mtangazaji, unafeli wapi kuishi na maana usifuatilie maisha ya watu ikiwa yako yamekushinda.
Unakaa gani mimi sina mke? Usinifanyie interview kwanza Tachi.
Na mimi nakufanyia interview.
Tachi, usinifanyie interview, mimi nakufanyia interview. Huyu mwamba anafeli wapi? Eh? Beka Flavour anafeli.
Unajua subiri, msimoji Beka kwanza. Nitakuwa muongee na mimi kwanza.
Hii ni birthday ya Beka.
Hapa tuko wapi? Sawa, sawa, birthday ya Beka. Tuko wapi?
Kwa Mr. Tita.
This is Touch Sound.
Yeah.
You know?
Yeah.
Unachotakiwa kufanya, sawa. Hebu mmoja kuhusiana na birthday yake. Alafu hayo mengine mtafute muda mwingine.
Ameshasema na miaka 29.
Ehe.
Umri unaenda.
Mbona una miaka 40 na tuongea?
Umri unaenda.
Eh?
Umri unaenda.
Kwamba afanyeje?
Anatakiwa aoe, wife abaki nyumbani.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa mimi.
Mke wako mwone mpumbavu.
Mbona hiyo Roja bana. Ungeoa tusijue sisi. Mapopo wenzio tusijue kama umeoa.
Sasa umemuungua bwana.
Bwana, msichokijua.
Popo namba moja.
Hii kipande usikate. Wanaofuatilia maisha ya watu na wenyewe ni waenzi vile vile. Unajua maisha yako. Unajua maisha.
Tachi njoo, Tachi.
Sikia Beka,
Njoo. Nataka waongelee kitu ambacho kimetuleta.
sikia Beka, Beka.
Mimi ama mimi sijui.
By the way, tuna enjoy na birthday, au sio? Leo tuna enjoy birthday kwa Mr. T Touch hapa. Najua Touch ni mshikaji wako wa karibu sana, au sio? Ifikie pahala vitu vingine vya msingi tu tunashauriana, au sio? Si vijana, umri unaenda,
Mimi sio Tachi tu, mimi maproducer wote Bongo wanangu.
au sio?
Kwa sababu mimi kila producer yani mimi yani si ndo masela. Kama wewe msanii afu sio mwana na producer wewe miayusho. Hao ndo watu wanaotoka si mjini. Kwa sababu mwana anapiga beat si haba.
Miaka 29 si haba,
Kwa hiyo tunaishi nao maproducer wote.
au sio?
Ubaya tu kwa sababu nyinyi mmekuja, ningejua kama mnakuja ningepewa taarifa ningewaita watu kibao waje ili muwaoje. Kwa sababu mimi si nataka story ningezipata, lakini mimi nashukuru watu wote wanaishi vizuri na mimi naishi nao vizuri. Nikiona jambo langu muda wote anytime napiga simu wananipokea, tunafanya kazi.
Okay.
Nashukuru.
Sawa, kwa hiyo ndoa lini?
Ndoa gani?
Ndoa yani wewe ni Beka aishi kwenye familia. No?
Nimetoa ngoma mbili, moja inaitwa In Love kafanya Mafionso, Mafia. Mastering, mixing and mastering kafanya Mr. T Touch huyo hapo.
Ndoa lini? Ndoa.
Imetoka leo ngoma na nimefanya ngoma nyingine na ngoma, subiri kwanza.
Ndoa lini?
Ngoma nyingine inaitwa Umerogwa kafanya jamaa anaitwa Jacob Beats, mixing and mastering kafanya Gachi B.
Okay.
Ndo ngoma ambazo zimetoka leo na hizo ngoma zitakuwa kwenye albamu yangu ambayo itakuwa na nyimbo 14. Kutakuwa na wasanii wa ndani hapa A-list mnaojua nyinyi, kutakuwa na wasanii wa nje Nigeria, Kenya, Rwanda na sehemu zingine tofauti. Watakuwa kwenye albamu.
Labda mnatoka lini?
Mwezi huu Mungu akipenda atatoka. Siwezi kusema tarehe lakini itatoka mwezi huu albamu imeshiba heavy.
Okay.
Alafu hiyo albamu yenyewe tena Mr. T naye yuko ndani.
Wacha.
Shorobwenzi yuko ndani. Watu wengine tutawataja baadaye, watu wataje. Kwa hiyo mambo ya ndoa achana nayo.
Ndoa lini?
Ndoa kitu gani tena mzee? Mimi nafanya muziki.
Miaka 29 sio haba mzee wangu.
Baba, mbona unakomalia mambo ya ndoa?
Ndoa lini Beka? Eh?
Achana na mambo ya ndoa bwana. Ndoa Mungu akipenda.
Bwana sasa mmeachana tena mzee wangu.
Hizo issue achana nazo.
Tunafeli wapi?
Achana na hizo issue. Ongelea mambo ya muziki. Tunaondoka location tuenda kushoot. Tunaenda kushoot sasa hizi kwa vitu kama hivyo.
Bila kushuti ngoma nani?
Ngoma ya mwana fulani hivi anaitwa 16 featuring na.
Wewe naye kama sio msanii wa kuimba mwanangu, huna hata keki.
Keki ipo.
Iko wapi?
Ipo.
Ilete basi tukate tule.
Sema keki yenyewe kipuuzi.
Mpishi unatuchelewesha, anasema mpaka wewe unatuchelewesha, nataka tule.
Kwa mimi ni mpishi. Muite mpishi bwana. Mimi nimeshatoa ruksa mimi sio.
Mpishi kapika mchicha mbichi.
Toa keki tukumwagie maji,
Keki ipo. Tushamaliza.
Mpishi mbishi
Mambo ya maji achana.
Sikiliza,
kapika mchicha.
Tunaenda kushoot, tunaenda location.
sikiliza.
ndio fanya hivyo tule. Wao wenyewe wanakuoji
Sasa location unaona mwenyewe.
Umeona mbona amekauka?
sana.
Sikiliza Beka.
Sasa napata hela kupitia hizi vitu unatojizoa.
Eh bana, bado tunaendelea kuenjoy birthday ya mshikaji wetu, ndugu yetu kabisa bwana Beka.
Maliza basi tule keki, tule nyama hapo tuondoke.
Ndoa lini?
Ndoa gani unazungumzia?
Ndoa ya shemeji yetu.
Wewe mbona hivyo nafikia mambo gani? Ndoa kitu gani? Ndoa.
Muda unaenda alafu nyama zile pale ile.
Tule keke.
Tuna njaa na kitambo tupa mwisho tuanguke, mwisho siku useme jamaa huyu alianguka kwa sababu
Tuleni keki afu tule. Alafu interview zinaendelea.
Interview bado zinaendelea.
hizi zinaendelea sasa, twendeni pale sasa kupata mnachukua manyama.
Interview wakati sikiza, sikiza, sikiza. Sikia Enoch njoo na wewe bwana.
Nyama.
Njoo kwanza.
Mpangilio wa nyama ni mtaratibu.
Eh bana, leta kamera kwanza huku.
Sikiliza sasa huo angalia.
Usikia, sikia, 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 njoo sikiza kwanza. Bado tunaendelea. Mama njoo kwanza tupige story kidogo. By the way pia mama naye amekuja kuenjoy birthday. Najua bwana Enoch bwana hongera sana.
Asante.
Ndio mambo mnayopenda.
Tangu miaka mingapi sasa hivi? Mama njoo basi.
Ndio mambo mnayopenda.
Ametulia mwenyewe, alafu unamuogopa sana Enoch eh? Eh? Alivyokaa utafika nyeshewa mvua.
Kwanza kachoka hapo mwenyewe, katoka kwenye kazi, katoka kazini afu moja kwa moja kapitiliza hapa.
Okay. Sawa. Hivi bado mnakaa kule juu?
Si shazoea kukesha ndio maana muda wote usiku ndo ndo mchana.
Bana last time wakati tunapiga story na Beka, moja kati ya moment ambayo ilikuwa inampa wakati mgumu sana ni kuhusiana na alimkataza wife wake, amini mzazi mwenzake ambaye hayuko naye sasa hivi, namzungumzia Happy. Alimkataza mambo ya vixen na nini, kuwa vixen, lakini mama namuona sasa hivi umempa go ahead eh?
So unajua wakati mwingine ni akili ya mtu Akili ya mtu kama asipokuwa na discipline mwenyewe kujiongeza. Unajua hata ukimkataza leo asifanye vixen, bado utamtengeneza labda mazingira labda akafanye kazi ofisini kwa mfano, si ndio? Utamtengeneza mazingira labda akafanye kazi kwenye ofisi huko, labda apeleke CV zake. Kuna HR wanapokea sana wanawake. Sio, unanielewa?
Baichana eh.
Kuna HR nao pia wanakaribisha sana watoto wa kike. So ukishindwa ukimficha huko huko utakapompeleka pia kutakuwa na changamoto zile zile. Kwa mwisho siku unaacha tu.
Ah, okay.
Isipokuwa mwenyewe tuna na akili yake inafanyaje? Inafanya kazi.
Ah,
Mwisho siku maisha popote pale.
okay.
Sasa utamzuia kama ngapi?
Kwa sababu ndio kitu anachokipenda.
Ah. Kwa hiyo umetoa go ahead fresh.
Ikifika wakati yafanye. So ikifika wakati sasa utakaofika sasa kwamba sasa hivi mama acha tunafanya hivi.
Inamlipa lakini?
Yeye inamlipa. Hawezi kufanya kitu ambacho kazi kwa kitu ambacho kisichokuwa kina maslahi. Au unaweza kufanya kitu kama hiko?
Hamna kitu kama hicho.
Hauwezi. Hata mimi nisingekuwa naimba kama muziki haunipi faida.
Hivi bado unakaa kule Tabata?
Si ndo maskani.
Mbona nimesikia mama tena anakaa Sinza, anakaa na nani? Eti unakaa na nani Sinza? Eh? Wewe muongee mwenyewe, unasema unakaa Sinza.
Unajua cha kwanza?
Eh. Mbona anashindwa kuongea?
Sikiliza sasa nikuelekeze.
Eh.
Nikupe mchongo kwa sababu guide nimeitoa mimi. Iko hivi.
Eh.
Unajua huku karibu na mitikasi yake. Tabata, yani Tabata, ukizungumzia Tabata umbali. Yaani umbali sio umbali kihivyo, lakini ni kuna umbali ambao sasa hivi labda kitakiwa sasa wewe njoo hapa Batikani kuna jambo. Hawezi. Directors wengi, kuna baadhi ya wasanii wengi pia ndio mitikasi yao mingi inafanyika kama Sinza Sinza, unajua? Sasa ili kumwekea uwepesi lazima akae karibu na sehemu ambayo yeye anayofanya kazi ama anayomhitaji kufanya kazi. So kama mimi na muda ukifika anahitajika kwanza aje nyumbani, anakuja nyumbani. Hakuna problem aina yoyote.
Kwa hiyo uko comfortable, yeye anakaa huku, wewe unakaa huko Tabata.
Hakuna changamoto, hakuna changamoto. Kwani wewe unakaa na mkeo karibu?
Eh?
Unakaa na mkeo karibu?
Mimi nimemwambia mimi nimeoa na mke na familia ya watoto.
Wapi wewe, changamoto tu nyingi. Changamoto nyingi, kumbe kuna touch touch, kumbe anajua story yako.
Asikiliza, uko comfortable kabisa kukaa Sinza huko, Beka yuko kule.
Itabidi muulize. Beka wapi tena?
Inabidi Enoch Bella, da bwana, majina yenu wenyewe yanafanana fanana.
Yes, niko comfortable.
Okay, umekaanza kukaa muda gani huko?
Miezi 2 basi.
Miezi miwili.
Yeah.
So
Miezi miwili tu? Bana, miezi miwili. Kwa hiyo sometimes unakaa Sinza, sometimes unaenda Tabata.
mimi sasa hata hivyo sio mkaji sana nyumbani. Mimi sio mkaji sana nyumbani.
Ah, safari ni
Mimi mitikasi tu. Hapa nyewe tumegumiana kwa sababu tumegumiana katika shughuli ya ndugu yetu, ndio maana umeweza kuniona.
okay.
Lakini mara nyingi tunakutanaga. Huwa tukutana.
Hivi yule mke wa Beka Flavour shoga yako?
Hapana, lakini tunaongea.
Ongea.
Ila so washikaji vile, lakini tukikutana tunapiga story labda kwenye kazi hivi.
Na njaa hii.
Huwa mnashauriana maisha nini, namna ambavyo wewe unavyoishi na Enoki?
Naye.
Ah, no, hatuna ukaribu wa kwamba ila tuna
Si vijana tunashauriana.
Sasa sio kila jambo tena.
Mambo ya familia unajua.
Hivi unajua, ngoja nikuelekeze kitu. Unajua kuna vitu vingine huwezi kuvishauri. Akili ya mtu, familia yake, familia yake. Ila ukiona mtu anampiga mtoto, unaweza kumuelekeza, bwana mtoto mbona anapigwa hivi, bwana mtoto anapigwa hivi. Si unajua? Lakini sio kila kitu sasa uingilie eti oya sasa mapenzi yaende hivi, yaende. Haiwezekani.
Sasa hivi umefanya video ngapi?
Unamshaurije mtu wakati amezaa?
Sijui 100, sijui hazihesabiki.
Bwana huyu tajiri ujue. Kafanya video 100.
Video nyingi sana sana. Sana sasa bwana mwanangu. Wewe sikiliza sasa, sikiliza. Twendeni basi tukale, twendeni tukale.
Tukale. Tukale kwanza.
Tukale mwisho siku wewe mtu anaweza akaanguka bure.
Bana tukale kidogo, tukale.